Mheshimiwa Spika, nami nakushukuru na nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye jimbo la Ubungo, hasa kwenye eneo la urasimishaji wa maeneo ya watu ambao walikuwa wanakaa katika maeneo yasiyo rasmi. Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa kazi hiyo na tunaomba ile kazi ikamilike. Pia nakushukuru kwa master plan ya Dar es Salaam ambayo sisi kama wadau tumeshirikishwa kwa sehemu kubwa. Tunaomba ile master plan ikamilishwe ili Dar es Salaam mpya iweze kupatikana. Lakini Mheshimiwa Spika, suala la migogoro katika ardhi mingi inachangiwa na wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi ambao sio waaminifu na sio waadilifu. Na Mheshimiwa Spika, na hapa naomba ni declare interest kwa sababu jambo hili na mimi linanigusa kidogo, kwamba kuna kiwanja katika maeneo ya viwanja 20,000 vilivyopimwa Dar es Salaam. Kuna mmoja wa wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi alienda kumega hilo eneo na akajimilikisha. Na Mheshimiwa Waziri, taarifa hizi zimefika wizarani kwake, lakini kwa mshangao mkubwa ameshikwa na kigugumizi kushindwa kuchukua hatua. Na nashangaa kwa sababu Mheshimiwa Waziri amekuwa jasiri kweli kweli wa kutatua migogoro ya ardhi katika maeneo mengi, lakini migogoro kama hii inayomgusa kwenye wizara yake yeye mwenyewe anashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo nimkumbushe Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Mheshimiwa Lukuvi, ufanye hii kazi ambayo tumekuletea, na kama unataka ukumbusho zaidi umesahau, tukuletee hizo nyaraka ili uweze kuzifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ni kuhusu National House ambalo limezungumzwa kidogo na mzungumzaji aliyepita. Mheshimiwa Spika, National House imefanya miradi mikubwa Dar es Salaam na miradi mikubwa mitatu imesimama, mradi wa Kawe na ule mradi wa Victoria. Mradi wa Kawe ulikadiriwa kutumia shilingi bilioni 114 wakati unaanza, karibu dola za Marekani milioni 63.9. Lakini sasa hivi baada ya kusimama unakadiriwa kutumia shilingi bilioni 142. Mradi haujaenda mbele. National House imekopa kwenye taasisi za fedha. Mkopo ule unalipwa kutokana na mradi wenyewe. Mradi umesimama. Matokeo yake National House wanalipa kutokana na mapato ya ndani ya kila siku ya kodi ambazo tunalipa sisi wengine. Sasa Mheshimiwa Mwenye Spika, ni muhimu sana serikali ikachukua hatua za dharura kuruhusu National House waendelee kukopa ili kukamilisha miradi walioanzisha. Mradi kama ule wa Victoria umekamilika kwa karibu asilimia 95, lakini National House wamezuiwa kuendelea kujenga kwa sababu wamezuiwa kukopa. Na mabenki, baadhi ya mabenki yalishahamisha matawi yao. Kwa mfano National benki ya NBC ilikuwa na tawi Kinondoni pale eneo la Manyanya, wamefunga lile tawi wakitegemea watahamishia huduma zao kwenye tawi la Victoria, na walishamaliza mkataba na yule mwenye jengo. Leo wamezuiwa kuendelea na Victoria, na NBC wamehamishia tawi lao pale Victoria. Kwa hiyo wanapashwa kuhamishia hapo kwenye hilo jengo jipya. Hawawezi kuhamishia kwa sababu jengo limesimama, jengo haliwezi kuendelea kwa sababu National House wamezuiwa kukopa. Sasa jambo hili litaifanya National House isambaratike kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na mikopo hii ni mikubwa kweli kweli. Sio mkopo wa bilioni 1, bilioni 2. Tunazungumzia mkopo wa bilioni 244. Sio fedha ndogo kwa shirika kama hili. Na shirika limefika kikomo cha kukopa, limeomba ruhusa ya serikali liruhusiwe kukopa kwa dharura. Serikali haitaki kutoa kibali. Mheshimiwa Waziri, jitahidi sana shirika hili lisije kufa mikononi mwako, utapata aibu. Limetoka mbali, National House lilikuwa halijulikani kabisa, limejengwa vizuri, leo lina miradi mikubwa, lina miradi mpaka hapa Dodoma, lisije likafa mikononi mwako. Jitahidi sana. Na mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nadhani kuna matatizo makubwa sana kwenye bodi zetu za wakurugenzi za mashirika ya umma. Ni vizuri tunapoteua bodi, kwa sababu haiwezekani mkopo huu wote ukapita tu hivi hivi bila bodi kuangalia. Na kama serikali inakuja kuona leo, maana yake bodi ilishindwa kuwajibika. Na ndio maana serikali ilivunja bodi ya National House. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Spika, tunapounda bodi zetu tuache kuingiza ushabiki wa urafiki, tuache kuingiza ushabiki wa kisiasa, tujenge bodi imara.
Asante sana Mheshimiwa.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.